Ni katika chumba maalum cha watoto waliozaliwa njiti wakiwa kwenye uangalizi wa karibu wa madaktari katika hospitali ya wazazi Meta kanda ya Mbeya. Daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kitengo cha wazazi Meta, Dr. Paul Mwanyika amesema kuwa tatizo la watoto wanaozaliwa njiti katika hospitali hiyo ni kubwa.
Na wale ambao wako chini ya kilo 1, hawa sasa mara nyingi tunashindwa kuwaokoa kwa sababu wengi wanakuwa ni wadogo zaidi, ambao mahitaji yao ni mengi zaidi. Kwa hiyo hawa waga tunaita extreme low birth weight. Kwa hiyo kuna hayo magrupu. Kwa hiyo ukiangalia vifo vingi vinatokea kati ya magrupu mawili ya mwisho ambayo nimeyataja.
Dr. John Rwegoshora, daktari bingwa magonjwa ya wanawake na uzazi hospitali ya wazazi Meta, ameelezea baadhi ya visababishi vya watoto kuzaliwa kabla ya wakati wao.
Visababishi viko vingi sana. Vingine vinatokea tu bila uamuzi wa mtu yeyote, lakini vingine vinatokea kwa sababu ya kuamua kumzalisha mtoto kabla ya wakati kutokana labda na matatizo aliyonayo mama. Sasa visababishi ambavyo ni vya maamuzi ya wataalamu, kwa mfano ni mama kuwa na magonjwa kwa mfano ya BP. Mama akiwa na magonjwa ya BP au akapata kifafa cha mimba ambacho tunafikiri kinaweza kusababisha hatari kwenye maisha yake, tunamlazimisha huyu mama kujifungua kabla ya wakati, na kwa hiyo mtoto atazaliwa njiti, lakini ni katika kumwokoa mama.
Aidha, Dr. Rwegoshora ametaja matatizo mengine yanayowakabili watoto hao wanaozaliwa kabla ya wakati wao.
Madhara ni makubwa, ni mengi. Madhara ya kwanza ni mtoto kushindwa ku maintain joto lake la mwili. Anakuwa joto lake la mwili linashuka, na hilo tu linaweza kusababisha huyo mtoto akapoteza uhai. Mtoto kushindwa kubalance sukari yake ya mwili au tunaita hypoglycemia. Mtoto kuwa na uwezekano wa kupata maambukizi, anashambuliwa na maambukizi tunaita infections mbalimbali.
Amina Chirwa ni mama aliyejifungua mtoto njiti. Ameelezea changamoto anazo kukumbana nazo katika kumlea mtoto wake.
Mtoto wangu wa kwanza nilijifungua miezi kawaida yote, miezi 9. Kwa hiyo sijawahi kukaa joto. Ila kwa huyu hapa unajua kukaa joto, nimeona kusema kwanza kuna watoto wengi, watu wengi wanajifungua kabla ya wakati, umeona? Nimeona wengine walijifungua miezi 5, wengine ndio kama miezi 7, mwingine hadi 8, nishangaa na wiki 2. Lakini yani si nisemeje.
Shirika la Afya Duniani WHO linabainisha kuwa tatizo la watoto kuzaliwa njiti linaongoza kwa kusababisha vifo vya watoto wachanga, kwani zaidi ya watoto milioni 1 hupoteza maisha duniani kote. Laurent Simkonda, Star TV, Mbeya.